Ndio isikaze. Ndio yani ijiachilie.
Yo, no, tako ilijiachilia.
Inaitwa baby oil ya huko.
Bana alinichapangia sindano hiyo. Ushaenda nyumbani uko tu hapa tu ndio unavaa trouser lakini unaenda hivi nyumbani hivi. Unaenda hivi.
Chungu.
Lakini at the end of the day nilikuwa able kupeleka hiyo pepa chuo.
Ulipata. Sasa mimi niko na experience ya pili.
Eh.
Bado tena kwa hospitali tu bado. Unajua huko sasa hii the same tulikuwa tuna agree na sister school wetu. Inaitwa St Mary's Girls. Sasa tunatextiana.
St. Mary's ilikuwa bado uko hivyo salama Meru.
No, kuna yenye St Mary kwa kila mahali Kenya mzima bana.
Ah.
Sijajua mbona hata kuna yenye iko Kibera. Sasa tumeagree tupatane usi. Ule dem alikuwa anafaa kuja peke yake, alikuwa anaitwa Ruth. Yeye akakuja na marafiki zake watatu pia wanataka kusneak wakuje wakaekea hapo kidogo ndio pia wapate. Sasa hao shule yao watoki nje. Hiyo hospitali iko karibu na center, yani shule iko karibu na center. Sasa iko kwa building ya compound ya church. Sisi ndio tunatokanga huko mbali, tunaweza tembea sasa tunaweza pita kwa duka tukule kakaidia.
Unakam.
Sasa mimi nimewabebea pia. Sasa wamekuja hapo nimewabebea juu ya Ruth, nimebeba nimewaletea KDF zao nne hapo.
Juu umebeba juu ya Ruth. Juu ungebeba hivi.
Unajua KDF nne bana, yani umejengea comrade siku.
Umesema yeye 40 bob.
Sasa si nimeenda hapo nimepanga hapo line. Kwanza shuleni nilijidanganya. Niko na ugonjwa. Inaitwa amoeba. Inaitwa indanga amoeba ama amoeba.
Amuiba.
Ile inakwama manyama zinakwamana. So kuna siku hiyo wakati nilikuwa na six packs, kuna yenye ilikwama nikajitekea advantage, wakaniambia ndio upimwe.
Amuiba, yes.
Sasa amoeba unapimwa mpaka na kinyesi.
Hiyo ndio stool.
Stool.
And go and bring your stool.
So jamani nimeenda nimesema niko na amoeba, nikaambia ngoja hapo nje. Kidogo tena wakaniita. Hiyo bado nangoja nikingoja demu wangu akuje.
Ruth.
Akuje. Sasa wakaniambia enda upime haja yako. Si ndugu yangu mimi nimeenda. Nikapima haja kubwa. Kwa hiyo inaitwa aje hiyo test tube? Hiyo tube kuna kitu hiyo sasa ilikuwa inakaa hivi kakadogo hivi.
Kuna test tube na kuna kabakuli.
Sasa mimi nimeenda kwanza nikaenda kwa choo.
Na hizi vitu unajua ndio zinakuwa high school zinakuwa na hizi ndio apparatus.
Apparatus.
Eh.
Sasa mimi ameniambia enda weka haja yako. Sasa hakusema gani, mimi nimeenda hapa nimeweka haja yangu bana, nimeweka mzuri kwanza nikadondoa. Kulikuwa na hiyo siku ilikuwa ni Wednesday, ilikuwa ni mchele maragwe. Sasa kuna zile maragwe tulimeza mbio mbio za moto. Sasa zimeingia sasa kuna zile sasa zimetoka full.
Hizo mkuuma.
Sasa nimejaribu kudondoa zimekosekana. Nimeziweka hapo ndani, si mimi kwa choo nimetake time yangu mpaka nikapanguza nikafunika.
Hey!
Sasa mimi nimeweka pale kwa laboratory. Demu wangu akakuja tukapiga story. Na amekuja na marafiki zake. Nikasikia tu bwana daktari from nowhere. Daniel Otieno. Si mimi naenda mkono.
Hey!
Yes. Mbele ya watu bana. Nilikwambia nini? Haja kubwa mara ndogo. Isa mafi yako nitafanya. Alafu unajua amefanya hivi. Sasa kuna maragwe fulani kakubwa kaonekana. So je kafanya hivi. Ha?
Ai.
Sasa unajua unatuharibia test tubes, hizi ma tubes. Sasa tena tube ingine tena ndo.
Tena tukupatie ingine.
Sasa niko tu pale
Lakini wewe ndio ufala wako bwana.
makosa nilifanya nilinua mkono. Wakajua sasa mpaka mademu wako hapo wamevaa hizi.
Ulikuwa mrefu tu hivi.
Sasa niko mrefu na nimekonda.
Na bado ulikuwa mweusi.
Na bado nilikuwa nawakunywa.
Ah, wapi bana?
Unajua mimi nilikuwa shule, mimi nilikuwa mrefu. Sasa watu wanadhani mimi ni Mturkana, Mturkana amechanuka.
Ah.
Si unajua natoka Nairobi Kibera. Sasa wasichana walikuwa wananipenda hivyo, wasichana wa Maborana, wa Meru. Sasa nimeenea ai bana, nasikia tu wasichana kai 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 kai.
Ruth alikuwa.
Sasa si tuko naye hapo, my best yake wako hapo.
Ah!
Sasa amekuja na sasa si nishapata KDF.
Wewe na wewe hiyo stool yako iko na maragwe big.
Kuna hizo maragwe ziko hapo juu juu.
Hiyo stool.
Bana niliamka hapo bana, nguvu ilinisha, nilienda kwa choo hata hiyo mkojo ikuji.
Hiyo ni down tu sasa.
Sasa si mbili sasa ndio wanataka kutest. Nilikuwa maneno.
Na ushijua hawa si watu wanataka kidogo. Wangu wanataka kapisi kadogo lakini wasemangi.
Wataka bana kumbe ni ka kitu ka small.
Jana niko na best yangu by the way. Kuna best yangu ashaniambia alidanga St Mary's Hospital. Hii kwa Lang'ata. Akaambia ende stool yake, aweke stool hapo, haja kubwa. Yeye akaenda kaka yote. Anasikia akatumanisha best yake. Enda ambia daktari hii ni ndogo sana.
Ikavura kama ice cream. Ikavura kama ice cream.
Unajua hata historia ya madaktari kama mimi kuna daktari mwenyewe akaja akawa anataka kunitreat eh. Kuna sometimes ushikwa na boil sehemu nyeti.
But kunia katikati.
Sasa unajua
Yenye ipatani na josho, jasho.
patani mtu wangu.
Jasho ikifika
Hii. Na unajua kuna boil ya kutupiwa. Na kuna boil tu yenye nakaa mingi tu hivyo.
hiyo ni damu ikiwa chafu.
Sasa sijui kuna boil anasemanga either hujaoga for quite sometimes ama damu ni chafu.
Ehe.
Alafu sasa kuna boil yenye wangu watupiwa sana sana Kuna watu wanasema juu watu wa Divine, wana watu wa PAG.
Wanakutupia ile.
Hao Waluya Kakamega.
Bolias hoho.
Shikoko. Sana sana Waluya Kakamega na Vihiga. Ukwetu uko kanisa ya Divine, PAG, alafu hii Riauka. Hebu sema Riauka.
Riauka.
Riauka ni kanisa inakuwa hapa na msalaba hapa yenye unaanga watu kuna vilemba nini.
Sisi tunaita Israel.
Ndio hiyo, lakini sasa unajua pia huko kwa Waluya kuna roho Israel.
Na Israel roho.
Kuna hii nyingine sasa wanakaa msalaba hapa hivyo. Unajua kwetu madhe tukana kukapa madini ni nyingi sana. Basi sasa kuna hizi boils zenye wanga kuna wamama wangu watupa. Akutupia boil mtu wangu.
Inavura.
Na sasa hiyo boil inaweza kukuua. Juu hiyo lazima mdomo ionekane ndio ifinywe.
Ah! Sasa tunaita either macho.
Yes. Yeah.
Mdomo ama macho.
Yes.
Lazima ionekane, isipoonekana ifinywi.
Hiyo ifinywi. Sasa kuna huyu jamaa beshte yangu ashaniambia ushaitupiwa, siwezi tupiwa. Mtu wangu nilitupiwa moja sehemu nyeti. Umetupiwa boil ile design yenyewe. Ukipiga step moja inagwaruzana na paja.
Inaitwa action and reaction.
Kutoa hapa tu. Ah! Sasa tuwezi tembea haraka. Tuwezi tembea haraka itakuwa inafanya hivi. So
Na ukifanya hivi na utasikia unatamani unashangaa hizi ni usa gani?
sasa bana mimi nimeambia niende OC. Sasa OC daktari ashaniambia hii tunataka kukufinya alafu tukate hiyo part ya pisi ya juu. Mtu wangu. Mtu wangu. Bana na bado ni maangi kwa mkono wa daktari mother. Sasa yeye aliniambia niiweke kando. Sasa hiyo siku nilienda.
Ale surukwenye kando.
So nilitoa trouser yote kabisa ikabaki na boxer. Akaniambia boxer niiweke hivi. Unajua kuna venye unaweza weka hivi.
Kuna venye una siku ya hii.
Unasema sukuma kando.
Una siku ya hii sukuma kando.
Oya, yeah, unipeleke hivi kando hivi. Sasa yeye akutoa hapo tu.
Inaitwa side bumps.
Alafu akutoa hapo tu. Anashika hivi. Nafinya hivi, akona kitu hapa lipo.
Na bado anaona bolo yeng.
Sasa si unajua mtu wangu. Hiyo kitu hakuna kitu mbaya, kwa mfano uende kama uko na boil sehemu nyeti na hujanyoa.
Na bolo yeng ako tu.
Bana, alafu unajua sometimes pia unaweza kuwa na hizo nywele za sehemu nyeti. Sasa zile zinakuwa ziko brown. Sijui jua nini.
Hiyo bolo inaitwa worn out.
On
Inakaa kopa. Inaitwa worn out ama imefade. Kama kina Nyakorario.
Anaona kitu kama hiyo umeenda hiyo place mtu wangu. Uko na hizo mafudhi ziko mob.
Alafu iko
Ziko mob alafu kuna ziko brown brown. Unajua zile origi zile za black. Sana sana na zile za black utazipataga most of the time wanga zina rest chini ya zile gunia mbili.
zile za black zimeanza kuchoka.
Unaona zile gunia mbili za viazi.
Chini ya drumstick.
Hapo kando drumstick hapa kando tunapata za brown hizo.
No, inawa drumstick zimehang. Alafu unapata zimehang black black ziko round round hivi.
Most na kama baadhi ya kuna kitu kama hizo zimeenda round hivyo. Alafu umevaa
Ay ay ay.
hii under ya sambusa. Acha na boxer. Hii under ya sambusa hii.
Enye kona tu blood ndani.
Tublada. Alafu moja iende shikane na kanywele kamoja kenye kame shika huko. Sasa nakonga iko hivi. Mtu wangu jaribu kutembea na kuvuta hivi.
Alafu unajua nafika hapo hapo ina roll roll.
Ina roll mob. Ina roll mob. Sasa mtu wangu wetu unasikia kuna some uncomfortability yenye huwezi isema.
Unajua sasa unanyamaza tu.
Yeah.
Nikawa natoa bomb.
Hiyo so madoki wakuenge.
Sasa huyu mama anafinya.
Sasa mother ashafika hapo. Sasa hii kwanza afinye. Yeye ameshajitafutia mdomo mwenyewe. Akatafuta.
Akaipata.
Unajua sasa uko hivyo uzuri, uko hivyo. Unajua hii yetu mtaani wangu nafinywa kila kitu natoka. Alafu nawekewa chumvi. Huko wakishakufanya fanya hivi, after every mfinyo ako na pamba na spirit anaifanya fanya hivi. Tena anaweka. Bana hiyo kitu manze ni painful.
Inawasha.
Ah. Unasema kuwasha. Hiyo kitu mtu wangu unakanga hapo nasikia ni kama ushisikia unaona mademu wengi wanafanyanga hivi. Yeah, wanakuja.
Wanakuja.
Ama saa zile wana squat, wanafanyanga hivi.
Sasa pia uko hapo tu.
Sasa uko tu hapo tu na alafu ule ni mshenzi. Sasa unajua nimekaa side moja. Ukipeleka unataka kufika unasikia acha ufala.
Wacha.
Anakupigisha hii paja moja side moja, anabaki hivi. Sasa uko tu pale. Alafu unajua hivyo during that time hawezi kudunga shida ya kuficha ganzi.
Ya kukubreeze.
Ah, ati umekuficha ganzi.
Nayo.
Wewe kuna kuficha ganzi wewe, kwani wewe ni mtu unaenda kujifungua? Watu wanaenda kujifungua ni wanga kuficha ganzi. Ndio at least zile wanafanyiwa Sijui ile kule kuzaa nini na nini.
Kuzaa,
At least ama sasa operation. Lakini sasa wewe mwanaume unamsaidia tu kando, tunaenda kwa baadhi one of the best experience ya madaktari. Si kwetu. Wao ndio wanasikia poa sana.
Ni kwao. Wanafurahi wakitutesa.
Wakisikia hiyo pain hiyo.
Ati sasa ndo nafanya kazi. Guys. Thank you for watching this.
Kumbuka next time lazima tunakuja manze ni stories za mtaani tu, zile story specific zinakuguza.